Watu wengine wakipewa kazi ya kutangaza biashara za watu, wakishapewa hela wanakula hela and then baada ya hapo hawafanyi chochote, wanaona kama kutangaza bidhaa za watu ambao wamewalipa ni kuchafua page. So that is, lakini kwangu mimi sioni kama ni kuchafua page kwa sababu naamini kwamba this is the business, hii ni biashara, umeona bana. So kwa mtu mwingine, ndio maana umeona kuna makampuni mengi yameanza kuachana na baadhi ya watu ambao wameona akili zao haziko sawa sawa, so wanaachana nao na kuja kudeal na mtu kama mimi, so that is very nice. Moja kati ya vitu kiuhalisia nimeona itakuja kuniletea ekaeka mimi ni kutokana na utendaji wake mwenyewe wa kazi. Yeye ana mfumo wake na mimi nina mfumo wangu, so mimi naamini mfumo wangu ni bora na yeye anaamini mfumo wake ni bora. Baadhi ya makampuni yanakuwa yana complain kutokana na mfumo wake unavo wa utangazaji, wa namna unavyo promote vitu na vitu kama hivyo. So that is, ukiangalia hata kwa mfano alienda Dodoma kupromote mabasi ya Shabiby. Ukiangalia mabasi ni VIP, unaenda kupromote kitu VIP alafu unagalagala chini. So ukiangalia ina maana tafsiri yake ni kwamba unafanya kama kile kitu ni cha watu wa ovyo. So ndio maana mimi nikaenda kumfundisha nikiwa nimevaa suti, nikamuonesha namna ya kupromote vitu VIP. Kuna vitu vya kupromote ukijigaragaza na kuna vitu vya kupromote ukiwa smart, kwa sababu namna unapokuwa smart na watu wanazidi kutengeneza trust ya kampuni. So Shabiby alinipigia simu usiku kama saa 7 akaniambia panda ndege asubuhi njoo urekebishe hapa palipoharibika. Na mimi nilienda nikarekebisha. So ataendelea na hizo biashara zake, lakini huwezi kuja hapa Urban Mega Store ukajigaragaza, kwa sababu hapa sisi tunauza vitu original, hatujigaragazi. Sisi tunaelezea content ambazo mtu akisikiliza kichwa kitamkaa sasa. Sababu ukiangalia hata kwenye numbers, mimi I have 2.8 followers, yeye ana milioni 1 na laki moja sio laki mbili. Kwa hiyo namzunguka karibia mara tatu. Kwa hiyo ina maana bado ni bwana mdogo, namtengeneza akue na Mungu atamsaidia atapata riziki. Lakini kukaa hapana. Yeye anasemaga anamsikiza mke wake, amsikize mke wake, washauriane na mke wake.